Kwa hiyo tunaona hapa kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na ule mstari wa 38, anasema na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa huyo mnayehubiriwa msamaha wa dhambi. Naomba nisome kwenye Biblia sura ya 38, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa huyo mnayehubiriwa msamaha wa dhambi, na ya kuwa na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa, au naweza nikasema kwa sheria. Yaani kwa Mungu tunaweza kupata haki. Tukiwa na Mungu sisi tuna nguvu. Kwa Mungu tunahesabiwa haki, sio kwa sheria. Ukienda mahakamani kushindana kesi, kuna watu ambao wananunua haki yako kwa pesa zao. Kuna watu ambao watakushinda kwa elimu zao, lakini kwa Mungu hakuna mtu mwenye elimu kubwa, hakuna mwenye elimu ndogo. Wote tunapata haki ya uzima wa milele. Wote tunapata haki ya baraka ambazo Mungu ameziahidi, sawasawa na vile wewe utakavyoishi. Anasema mkitii na kuyafuata yote niwaagizayo leo. Baraka hizi hajachagua kwamba hivi matajiri watakaonitii. Amesema ukitii na kulifuata neno langu, maagizo yote nikuagizayo leo, baraka hizi zitaambatana na wewe. Kwa hiyo kwa Mungu tunapata haki. Yaani Mungu ana watu wengi wa kila aina, wa kila lugha, wa kila kabila, na kwa Mungu wote tunapata uzima wa milele. Hakuna upendeleo. Yaani hakuna mtu atakayetoa pesa ili aingie mbinguni. Hakuna mtu atakayetoa mali ili aurithi ufalme wa milele. Kwa hiyo kwa Mungu, na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnayehubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Naamini tunakumbuka vizuri kisa cha yule mwanamke aliyeshikwa kwa kesi ya uzinzi. Hukumu yake ilikuwa apigwe mawe afe. Lakini je, yule mwanamke alikuwa apigwe mawe peke yake alitenda ile dhambi? Ni kwa sababu sheria iliwekwa, mwanamke atakayekutwa amezini apigwe mawe afe, lakini haikuzungumza chochote kuhusu mwanaume. Lakini kwa Mungu tunapata haki wote, hakuna upendeleo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvitamani, basi ni kutamani ndugu yako amjue Mungu. Tuna watu ambao tunao karibu kabisa, ndugu zetu wa karibu, bado hawajamjua Mungu. Yaani katika tamanio la kwanza kwa maisha ya mwamini, basi ni tamanio la kuona ndugu yako anapata haki katika ufalme wa mbinguni, haki ya uzima wa milele ambayo inapatikana kwa imani. Na hiyo imani huja kwa kusikia, na huko kusikia huja kwa kupeleka watu wakahubiri habari za wokovu. Kwa hiyo mtu hawezi kukaa tu akasikia habari za wokovu. Ni lazima mtu atoke aende akawapelekea hizo habari. Na mtu huyo ni mimi na wewe tumesema, kwa sababu kuna wale ambao wametumwa maalum kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi, nao wanakutegemea wewe, wategemeze kwa nguvu zako, kwa mali yako, kwa maombi yako, waweze kuifanya ile kazi. Lakini pia mimi na wewe tunao wajibu wa kupeleka Injili kwa kila kiumbe na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini tunaona kwenye umisheni pia kuna huduma ya mafundisho. Ukisoma ule mstari wa 44, hata sabato ya pili watu wengi wakakaribia mji wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi, naomba nirudi nyuma kidogo, sura ya 45. Sinagogi ilipofunguka, Wayahudi na waongofu wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakasema nao, akawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwenye umisheni, wakishamaliza kuwahubiri watu wakapokea neema ya wokovu, ni lazima wafundishwe neno la Mungu. Ndio tunaona hapa kwenye ile sura ya 43 kwamba wakawatia moyo kudumu kwenye neema ya wokovu. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie. Katika kosa ambalo kanisa la leo tunafanya ni kuwaacha waongofu hapo. Tunaweza tukafanya mkutano hapo nje wakaokoka watu wa kutosha kabisa, lakini tutakapoingia huko ndani tunaingia kama tulivyotoka. Wale ndugu zetu tunawaacha pale nje.
Lakini Mungu anatuagiza tuwatie moyo kudumu katika neema ya Mungu. Yaani kama tumefanya kazi ya kuandaa mkutano wa Injili, tukafika pale nje, tukatumia gharama ya muda, tukatumia gharama ya nguvu, tukatumia gharama ya pesa kuhubiri Injili, tukapata watu wakaokoka, hata kama ni mmoja, tujitahidi kumfuatilia na Mungu atatubariki. Yaani mimi nakumbuka kipindi nimeokoka, kwanza nilikuwa mwoga. Yaani hata kusema nimeokoka nilikuwa naogopa. Lakini wale watu wa Mungu mimi nawakumbuka mpaka leo, walikuwa wananifuata mpaka nyumbani, wanakuja kunitembelea, akija kuona leo ulikuwa wapi? Kujitetea nashindwa, kusema nyumbani kama nimeokoka nashindwa, natoroka naenda ibadani, yaani lakini hawaachi kukutia moyo, wanakutembelea. Kwanza unaogopa hata kuwakaribisha nyumbani, maana wewe mwenyewe unakaa kwa ndugu, alafu wageni wanakuja, unawakaribishaje? Lakini hawakuacha, waliendelea kutufuatilia mpaka saa hizi. Nikirudi nyumbani, waliopo wananitafuta, wananisalimia. Kwa kweli yaani walifanya kazi kubwa, walifanya kazi kubwa. Lakini kanisa la leo tupo busy sana na mambo yetu, tunasahau hii huduma. Tunakumbuka kuhubiri, tunakumbuka kushuhudia, tunaweza tukatoka tukaenda kushuhudia, tukawapata watu wakaja mpaka kanisani, wakafika wakaokoka. Lakini wakishaokoka tunawahesabia wakubwa wenzetu. Tumepewa kazi ya kuwafundisha. Ndio maana hata pale kwenye agizo kuu tumeambiwa enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, lakini tukaambiwa fundisheni kuyashika yote. Kwa hiyo wakishaokoka lazima tuwafundishe kuyashika yote. Sio kazi ya mchungaji peke yake, ni kazi ya kila mmoja mmoja. Fundisheni kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, sio kuwavunja moyo. Wengine wanakwambia na wewe umeokoka utaweza safari ya wokovu, utaiweza wewe. Pale kanisani kwetu unamjua.